Yes, ahlan wa sahlan mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Yes, kama bado hujaungana na sisi basi unaweza ukabonyeza button ya subscribe hivi sasa, alafu itakuja ile alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Bila shaka yes, zile kejeri, utani wa jadi umeendelea kati ya Simba na Yanga. Nafahamu baada ya zile goli 5 kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na maneno mengi zaidi ambayo yamekuwa yakizungumziwa sehemu tofauti tofauti. Utani umeendelea. Privadinho ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha digital pale Dar es Salaam Young Africans, yes, ameendelea kurusha madongo akiungana na Haji Manara pamoja na Ali Kamwe kuwatania na kuwadhihaki Simba kwa kile ambacho walikipata kwenye mechi ya Novemba 5 mwaka 2023. Anasema mkitusumbua zaidi tunaweka bango pale Msimbazi kabisa. Hapa akaweka picha ya mchezaji ambaye alitajwa sana kujiunga na Simba, Manzoki na vitu kama hivyo, lakini comment zimekuwa ni nyingi zaidi kwenye ukurasa huu. Esha Bwete anasema please usisahau na pale kwenye kivuko cha Kigamboni. Anasema dalali kijana anasema kilichobaki tutawakata makofi sasa. Alo, too much. Anasema wekeni hata ustabei kwenye ofisi zenu kabisa, wala haisumbui, ni kukosa tu akili na matumizi mabaya ya pesa za wanachama. Anasema huyu ni mwanaume kwani mbona anasogeza nywele tena picha okay sawa sawa. Anasema yani mpaka waseme. Anasema weka na kwenye okay, sawa, hizo ni comment. Anasema lazima mtulipe hiyo hela ya kumtangaza JSM kwa kutumia nembo yetu, msijifanye hamuelewi copyright. Anasema na wakiendelea kuchonga magari yote ya mwendo kasi, wekeni matangazo ya yale magoli mpaka Wahindi wa Posta na Kariakoo wajue. Anasema sio wakitusumbua, yani Jumanne ijayo bango linakaa Msimbazi. Si unajua Jumanne siku ya chuki duniani, wachukie tu kwani tunakula kwao. Anasema inawezekana na wewe ni mhanga wa uzito. Okay, sawa. Anasema huyu anasema nini kwenye comment section? Huyu anasema okay, comment ni nyingi sana. Anasema wewe pia ulivaa bango la Msimbazi bisha sasa. Anasema kwani simuende mkaweke, mnangojea nini? Anasema huo ni ushamba. Anasema thanks Privadinho for free promotion to our lovely club Simba Sport Clubs. Anasema hata hiyo pale ndio ilikuwa sahihi, akili zilivyooza kwa supu ya mizoga mtaweka mpaka misikitini. Anasema mpaka waseme tumekoma. Anasema sawa Zamaradi. Okay, sawa. Anasema mmekurupuka kutumia rogo ya Simba kwenye mabango la biashara, mjiandae kulipa mabilioni. Haya mambo ili yaishe, inabidi uongozi wa 5G uende Jangwani ukaombe msamaha. Bila hivyo mashabiki wa 5G watateseka sana mtaani. Anasema kumbe tunawasumbua na mnasumbuka. Anasema ili utafute okay, sema liweka tu bango tujue ni makolo. Yes, hizo ni comment. Anasema hilo bango haliwezi kumaliza masaa 12 utalikuta kwenye chuma chakavu. Anasema yani ushamba tu siku zote nyie kweli machawa ndio wanaongea kuliko boss. Anasema wekeni sasa, mnangoja nini? Wameanza kujisifu eti WhatsApp iliyofuata. Anasema bango la Msimbazi mweke video ya chuma zote tano, mtuweke hata siku 5 tu. Anasema kama hamna sehemu ya kuweka kumbukumbu lazima muweke. Eti huyu nasikia ni mwananchi. Anasema bango limewekwa njia ya Morogoro watu waone wanaotoka Kongo, Rwanda, Zambia. Anasema bado najiwazia tu. Okay, sawa. Anasema dada yenu Zamaradi anampenda sana mume wake mpaka kaamua kumweka kwenye bango. Mapenzi haya tutaona mengi ese. Anasema kweli udongo wa kitu hukuzwa na kitu kikubwa Tanzania. Anasema na kama Madrid Getafe anapomfunga Madrid lazima kila mtu ajue, japo wenzetu hawako hivyo, lakini Yanga ni kama Ihefu. Anasema usisahau kuweka na ule mwanya wako mtoto wa Rombo. Bwana, hizo tu ni sehemu ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment kwenye page ya Privadinho. Pia wewe unaweza kushusha comment yako hapa Mashushu TV ili kusudi tuendelee kuwa pamoja na tukupe taarifa mbalimbali zaidi za kimichezo.